فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي وخسر المذنب الشقي وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumhimidi yeye, pia kumsalia na kumtakia salamu zimfikie kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislam, ma nazala bala'un illa bidhanbin wa ma rufi'a illa bitaubatin, haijateremka balaa isipokuwa kwa sababu ya dhambi, na balaa haliondosheki isipokuwa pale tutarudi kwa Allah, tuwe ni wenye kutubia na tuwe ni wenye kujitakasa na madhambi tuliokuwa nao. Nimefurahika sana niliposoma mahali mmoja katika maulama anaulizwa, kaifa asbahtum, vipi mumepambazukiwa nyinyi? Akajibu na kusema, asbahna wa ni'amullahi alaina nazila fi kulli alhalat ma anna ma'asina sa'ida ilayhi fi kulli alawqat fala nadri ayyuhuma afdal khairun ma nashar am qabihun ma satar. Tumepambazukiwa na neema za Allah zinazidi kumiminika na kututeremkia kwa kila hali, lakini masikitiko ni kuwa maasi yetu ndiyo anapelekewa kwa kila wakati. Sijui ni lipi bora, ni kheri alizozieneza Mola wetu ama ni stara aliyotustiri nao Mola wetu kwa maovu mengi tuliyokuwa nayo. Na hapa ndipo nitakariri maneno haya na nitasema maneno haya, na maneno haya yanastahiki kusemwa na sote na kila mmoja, kwa sababu kulluna dhu khata, sote tuko na makosa, hakuna ambaye kwamba hana makosa. Man dha alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat turidu mubarra'an min kulli aibin wa hal narun tafuhu bila dukhani. Ni yupi ambaye kwamba kamwe hajawahi kosea, na ni yupi ambaye kwamba moja kwa moja yote aliyokuwa nayo ni mazuri peke yake? Hivi wataka kumtafuta aliyesalimika na kila aibu, na itawezekana vipi moto kuwaka na ndani yake isipatikane moshi? Bila shaka haiwezekani. Na mimi ni mkosa, na mimi bila shaka huenda ikawa maovu yangu ni mengi kushinda nyinyi mnaonisikiliza. Na lau ingekuwa si stara ya Allah kwetu sisi, singeweza pata ujasiri leo kusimama mbele yenu na kuweza kuwanasihi nyinyi. Namuomba Allah tabaraka wa taala, kama vile amenistiri hali ya kuwa sijamuomba anistiri, awe ni mwenye kunisamehe baada kumuomba yeye msamaha wake. Namwambia Mola wangu, ya habibi, kullama anzuru ila dhunubi fa ana ahzan wa kullama anzuru ila rahmatika fa ana afrah. Kayfa ad'uka bilisani alladhi asak wa hal lisani sabbahaka wa majjadaka wa dhakaraka walau yawma. Anasema mshairi maneno mazuri sana, ilahi la tu'adhibni fa inni muqirrun billadhi qad kana minni wa ma li hilatun illa rajai wa 'afwuka in 'afawta wa husnu dhanni fakam min zallatin fil baraya wa anta alayya dhu fadlin wa manni idha fakkartu fi nadami alayha عضضت أناملي وقرأت سني.
Yadhunnu an-nasu bi khairan wa inni la sharru an-nasi in lam ta'fu anni. Ewe Mola wangu, usiniadhibu mimi, hakika mimi nayakiri yote maovu niliyokuwa nayo. Sina ujanja kwa kusalimika na adhabu yako isipokuwa ni matarajio yangu. Natarajia msamaha wako iwapo utanisamehe, na niko na dhana njema na wewe Mola wangu. Ni madhambi mangapi niliyokuwa nayo na bado wewe unaendelea kunifadhilisha na kunineemesha. Nikifikiria najutia madhambi yangu na nauma meno yangu kwa kujutia wingi wa makosa yangu. Wengi katika watu wananidhania mazuri, na aliyakuwa mimi ni muovu, na uovu wangu utazidi iwapo hautanisamehe mimi. Hakuna ambaye kwamba hamkosei Allah tabaraka wa taala, lakini kwa sababu Allah ni mwingi wa kuvumilia na kusubiria na kuturehemu, ilikuwa anaweza kila tunapomkosea aweze kutuangamiza. Na lau ingekuwa sisi ndiyo tuko na majukumu kama vile tunavyohukumiana ndivyo tunavyoadhibiana, basi hakuna yoyote angebakia katika ardhi hii bila kuadhibiwa na mwingine. Na lau ingekuwa madhambi yetu yadhihirika kwa nyuso zetu, sote tungetembea hali ya kuwa tumestiri uso wetu kwa wingi wa maovu tuliokuwa nayo. Lakini Allah tabaraka wa taala anatupatia muda ili turudi kwake tuweze kuomba msamaha. Sote ni wenye kukosea na hakuna ambaye kwamba dunia hii hakosei, na hilo amelithibitisha Allah tabaraka wa taala katika Qur'an aliposema, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Na lau Allah ingekuwa anawaangamiza watu kwa yale ambayo kwamba watu wanayafanya, hangemwacha yoyote juu ya ardhi hii. Na Waislamu, ni lazima tujiulize ni kitu gani ambayo kwamba kimemfanya Adam alayhi salam kutolewa ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Je, ni uzinifu aliofanya? Je, ni ulevi aliofanya? Je, ni uwizi amefanya? Ni lipi? Ni tunda tu aliokatazwa asile, alipokula ikawa ni sababu ya yeye kutolewa peponi. Je, sisi ambao kwamba tuko na madhambi mengi, tukija kwa upande wa ushirikina tupo, tukija kwa upande wa uzinifu hatukosekani, kwa ulevi pia tunaongoza, kwa uwizi ndo unaitwa siku hizi huo ni ujanja. Sisi tunatarajia tuingizwe peponi kwa madhambi mengi tuliokuwa nayo, wakati dhambi moja peke yake lilimpeleka Adam alayhi salam kutolewa ndani ya pepo. Sasa ni sisi turudi kwa Allah, tujue ya kuwa madhambi yetu yatatuangamiza wenyewe. Tujitakase kabla ya kuangamizwa na madhambi tunayoyafanya wenyewe. Na sisi ndiyo Allah ametuumba kwa uhalisia wa kukosea, lakini haimaanishi hiyo ndo sababu ya sisi kudumu ndani ya makosa. Wa kullama harradatka nafsuka an tubariza rabbaka bidhunubi wal maasi fahawirha wadhakkirha bikalami Allahi wa su'alihi qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun. Na kila pale nafsi yako inapokushawishi na inapokulaghai na kukuhimiza umaasi Mola wako, basi jadiliana mwanzo na nafsi yako na ieleze nafsi yako swali ambalo kwamba Allah ameliuliza ndani ya Qur'an, kul adhalika khairun Am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun, je, hayo unayoyafanya ni bora ama pepo ya milele iliyoandaliwa wachaji Mungu ni bora? Na bila shaka ukifahamu bora ni lipi, utajua ni kipi cha kuasha ili upate kizuri zaidi. Lakin iyyaka an tabqa ala al-khata, iyyaka an taduma ala al-ma'siyah, fa inna al-ma'siyata shu'mun wa inna al-ma'siyata 'adhab wa inna al-ma'siyata wahshatun wa inna al-ma'siyata ghadabun min Allah al-wahid ad-dayyan. وقد يحبس عن أمة خير بمعصية من فرد واحد لم يأمروه ولم ينهوه. نسأل الله ألا يحرمنا خير ما عنده بشر ما عندنا. Ole wako usibakie katika makosa, ole wako usidumu katika maasiya. Hakika maasi ni maovu, na hakika maasi ni adhabu, na hakika maasi na kufanya uwe na maisha ya dhiki na ya tabu, na hakika maasi na kufanya upate hasira za Allah tabaraka wa taala, na maasi inapelekea umma kuziwiliwa wasipate kheri iwapo wale wanaofanya maasi hawatakanywa wala hawatakemewa wala hawatakatazwa. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala asituharamishie kheri aliyokuwa nayo yeye kwa maovu tuliokuwa nayo sisi. Ndugu Waislamu, hivi sisi katika utamu wa maovu na maasiya ambao kwamba baada yake kuna madhambi na malipo mabaya inatungoja, na katika uzito na dhiki ya kumtii Allah ambao kwamba baada yake kuna ujra kutoka kwa Allah na radhi zake na thawabu na pepo yake, ni ipi ambayo kwamba tunaitanguliza mwanzo? Anasema mshairi, tafna alladhadhatu mimman nala safwataha wa yabqa alithmu wal'aru tabqa awaqibu su'in min maghabbatiha la khaira fi ladhatin min ba'diha an-nar. Inaisha utamu wa kila maasi na kumalizika, na itabakia dhambi na aibu kwa yale makosa uliyoyafanya. Itabakia mwisho wa maovu tunayoyafanya ni mwisho mbaya kabisa, na hakuna khairi ambayo kwamba baada yake ni moto. Naomba tusikilize kisa hichi kizuri sana ambacho kwamba kitatupatia mafunzo sana na kitawapatia ibra na mazingatio wale ambao kwamba bado nyoyo zao ziko na uhai, na warudi nyuma, turudi nyuma, tubadilike na turekebishe mengi katika maovu tuliokuwa nao. Hahum banu Israila kama fi kitabi at-tawabin libn Qudama يلحق بهم قحط على عهد موسى عليه السلام، فاجتمعوا إلى موسى وقالوا يا نبي الله ادع لنا ربك أن يسقينا الغيث، فقام معهم وخرجوا إلى الصحراء ليستسقوا وهم 70,000 أو يزيدون. فقال موسى إلهنا اسقنا غيثك وانشر علينا رحمتك وارحمنا بالأطفال الرضع والبهائم الرتع والشيوخ الركع. فما ازدادت السماء إلا تقشعا، ذهب السحاب الذي في السماء وما ازدادت الشمس إلا حرارة. فقال يا رب استسقيناك ولم تسقنا. بنو إسرائيل wamepatwa na ukame, wakaenda kwa Nabii Allah Musa, muombe Allah tujalie mvua inyeshe, muombe Allah atuletee neema zake. Musa akainuka pamoja na watu wake, wakaenda huko Sahara, desert, wakaenda huko kumwomba Allah tabaraka wa taala. Musa akasema, ewe Mola wetu, tuteremshie mvua na ieneze rehema yako kwetu sisi, na turehemu kwa watoto wanaonyonya na wanyama wanaokula malisho na mashekhe wazee waliokuwa wanarukuku kuabudu wewe. Mbingu hazikuzidi isipokuwa kutengana, na Ikabakia mawingu yanaonesha hakuna mvua inaokuja, na ikazidi jua kuwa kali. Musa akasema, Mola wetu, tumekuomba utunyeshe mvua, utujalie mvua inyeshe, na ombi letu bado hujatukubalia. Ni kwa nini huyu nabii wa Allah yuwaomba na maombi hayakubaliwi? Na si nabii pekee, bali ni nabii aliyokuwa anaongea moja kwa moja na Allah tabaraka wa taala. Tusikieni sababu, alafu tujiulize ni vipi sisi tutarajia neema za Allah wakati tunaendelea kumasi Allah tabaraka wa taala. Allah anamjibu Musa, anamwambia, ya Musa, inna fikum abdan yubarizuni bil ma'siyati mundu 40 ama famurhu an yakhruja min bayni adhhurikum fabishu'mi dhanbihi muni'tum al-qatra min as-samaa. Ewe Musa, katika nyinyi watu wote mliokuja kuniomba kuna mtu mmoja ananiasi mimi, na sasa ana miaka 40 yuendelea kuniasi. Muamrishe huyu mtu mmoja aondoke kati yenu, akiondoka nitajalia mvua inyeshe. Waislamu, angalieni jambo la kusikitisha na kusangaza zaidi. Mtu mmoja alipelekea watu zaidi ya 1000 kuweza kupata mateso kwa madhambi yake yeye mmoja peke yake. Je, sisi ambao kwamba si mimi peke yangu wala si wewe peke yako, wengi, kila mmoja ana makosa yake na kila mmoja ana madhambi yake. Wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, naogopeeni fitna, adhab ambao kwamba itawapata wale peke yao wanaomwasi Allah, bali itaenea kwa wote. Angalieni mtu mmoja peke yake amepelekea mpaka nabii wa Allah kuwa miongoni mwa wale watakaoadhibiwa na Allah kwa ukame uliopatikana. Manake ukame huu pia ulimuhusu yeye, umemwathiri yeye hata kama ni nabii wa Allah. Huyu mtu mmoja atoke, nitawateremshia mvua. Musa anasema, ya Rabbi, abdun dhaif wa sauti dhaif, aina yablughu wahum 70,000 au yazidun. Ewe Mola wangu, mimi ni mja dhaifu na sauti yangu ni dhaifu, vipi sauti yangu itawafikia hawa aliyakuwa ni watu 70,000? Watu 70,000 sauti yangu itawafikia vipi? Faauha Allahu ilayhi subhanahu wa bihamdihi minka nidaa wa alaina albalagh, wewe sema na sisi tutafikisha sauti yako kwa kila mmoja itamfikia. Faqama yunadi fi 70,000 faqama yunadi fihim qaila ya ayuha alabdu alasi alladhi baraza Allah bilma'siyati 40 ama ukhruj min bayni adhhurina fabishu'mi dhanbika mun'na almatara min as-samaa. Fayuhi Allahu ila Musa. Musa anasema, ewe mja uliokuwa unamwasi Allah, kwa nuksi na uovu wa maasi yako leo tumenyimwa mvua, naomba utoke kati yetu ili mvua iweze kunyesha. Baada ya kusema maneno haya, Allah anampatia wahi Musa. Fayuhi Allahu ila Musa annahu talaffata hadha al-abdu yaminan wa shimala la'allahu yakhruju ghayruhu fa'alima annahu al-maqsudu bidhalik. Huyu mja aliposikia maneno haya alitizama kulia na kishoto akidhania kuna mwingine anayekusudiwa kwa haya maneno, lakini akiangalia hakuna anayetoka, akafahamu yeye ndiyo mkusudiwa wa hayo maasi, wa huyo mwenye kumasi Allah atoke, yeye ndiyo kusudiwa. Na hapo ndipo huyu mtu akasema kuiambia nafsi yake, in kharajtu iftadahtu ala ruusi bani Israil, mimi nikitoka nitafedheheka kwa watu 70,000 wa Bani Israil, nikitoka nitafedheheka. Pamoja na kuwa ilikuwa na mwasi Allah, lakini ilikuwa na chembe chembe ya imani. Kivipi nasema hivi? Huyu alihofia akitoka atafedheheka kwa watu 70,000, lakini leo watu wanajifedhehesha mwenyewe kwa watu mamilioni. Hivyo muone mitandao, wanawake wanavyojianika wakifanya maovu na maasi, Na mtu yofurahika akipata views nyingi, mtu yofurahika video yake ikionekana na watu wengi. Kweli sisi imani yenyewe labda pia tu. Huyu amwasi Allah na yuona uzito akitoka atafedheheka, lakini yojiuliza hili, asema in kharajtu iftadahtu ala ruusi bani Israil wa in baqitu halaktu wa halaku jami'an bilqahti waljadbi, nikitoka nitafedheheka, nikibaki mimi mwenyewe nitaangamia kwa ukame, na hawa watu 70,000 wote pia wataangalia kwa ukame kwa sababu yangu mimi. Sasa nifanyeje? Jiulize swali, kama ingekuwa mimi ama wewe tungechagua tuangamie sote kwa ukame ama bora ufedheheke, ungechagua lipi? Lakini huyu akawa hana la kufanya. Ma kana minhu illa an adkhala ra'sahu fi thiyabihi wa qala ya rabbi asaituka 40 wa amhaltani واليوم قد أقبلت إليك طائعا تائبا نادما فاقبلني واسترني بين الخلق هؤلاء يا أكرم الأكرمين. Akawa amejificha katika nguo yake na anaongea maneno haya: ewe Mola wangu, nimekuasi miaka 40 ukanipa muda hujaniangamiza, na leo narudi kwako nikiwa nimetii, natubia na najuta, nikubalie maombi yangu, nistiri mimi baina ya hawa watu viumbe wako, ewe mwingi wa kukirimu. Falam yastatimma alkalama hatta alat as-samaa sahabatun bayda faamtarat kaafwahi alqirab. Faqala Musa lirabbih subhanahu wa ta'ala, qala kalimullahi lirabbih, ya rabbi saqaitana wa lam yakhruj min baini adhhurina ahad. Alipoongea maneno haya yule mtu hakumaliza, tayari mawingu yakashikana, mvua imeanza kumwagika. Musa sasa anamuuliza Allah, wewe umesema mtu anayekuasi wewe atoke ndo mvua inyeshe, hakuna mtu aliyotoka na mvua imenyesha, kwa nini? Mbona? Allah anamjibu, anamwambia ya Musa, asqaitukum billadhi mana'tukum bihi binafsi al-abdi alladhi mana'tukum bihi asqaitukum bihi. Nimejalia mvua inyeshe kwa kupitia yule aliyekuwa sababu mvua isinyeshe. Yani yule aliyesababisha mvua isinyeshe ndo leo amekuwa sababu ya mvua kunyesha. Subhanallah. Miaka 40 mtu amemwasi Allah, lakini mara moja aliporudi kwa Allah kajutia, yeye ndo amekuwa sababu ya ukame kuondoshewa watu 70,000. Musa akasema, ya Rabbi arini hadha al-abda at-ta'i'a at-ta'iba an-nadima, ewe Mola wangu nioneshe huyu mja mtiifu aliyotubia anayejutia. Allah akamwambia, ya Musa lam akun liafdahahu wa huwa ya'sini afa afdahuhu wa huwa yuti'uni. Ewe Musa, sikuwa ni mwenye kumfedhehesha wakati yuaniasi mimi, je, nitakuwa mwenye kumfedhehesha wakati amenitii mimi? La ilaha illa Allah, ma arhama Allah, ma ahlama Allah, huwa alqa'il والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Allah anasema waumini wachaji Mungu ni wale ambao kwamba wakifanya maovu wanamkumbuka Allah na hawaendelei na machafu na maovu waliokuwa nayo, na wanamuomba Allah msamaha na hakuna mwingine wa kusamehe zaidi ya Allah, na hawaendelei na maasi yao hali ya kuwa wanajua. Subhana man ya'fu wa nahfu daima wala yazal mahma afa al-'abdu afa yu'ti alladhi yukhti wala yamna'uhu jalaluhu 'anil 'ata lidhil khata yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. أقول قولي هذا Wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Katika hadithi al-Qudusi imepokewa Allah tabaraka wa taala anasema maneno haya: la yakunu abdun min abidi fima uhibbu fayantaqilu ila ma akrah illa intaqaltu lahu mimma yuhibbu ila ma yakrah. Hawi mja wangu kwa jambo ninalolipenda kisha wache ninalolipenda aende kufanya ninalolichukia nisilolipenda, isipokuwa na mimi nitamtoa kwa hali anayoipenda nimpeleke kwa hali inayomchukiza na asiyoridhia. Sasa ni mimi na wewe tuketi tujiulize, je, hali ambayo kwamba tuko nao saa hii sote tuipenda? Je, hali ambayo kwamba tuko nao saa hii sote tuiridhia? Na ikiwa haituridhishi, basi kabla kumwomba Allah atupatie kina hali inayoturidhisha, ni sisi tufanye yale yanomridhisha Allah. Dhalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sote tuzitakase nafsi zetu na sote tutubie, turudi kwa Allah tabaraka wa taala, tumuombe Allah msamaha. Tawadha bima'i tawbati al-yawma nadima bihi tarqa abwab al-jinan ath-thamaniya. Tawadhi kwa maji ya kutubia kwa Allah leo kwa kujuta, itakuwa ni sababu ya wewe kupanda na kuingia katika milango ya pepo iliyokuwa minane. Ya kathira al-afwi amman kathura adh-dhanbu ladayhi jaaka al-mudhnibu yarju as-safa an jurmin ladayhi ana dhayfun wa jazaa'u adh-dhayfi ihsanun ilayhi. Ewe ambao kwamba uko na madhambi mengi, ewe ambao kwamba unasamehe sana yule ambao kwamba alikuwa na madhambi mengi, na sote tuna madhambi. Nimekukujia mimi niliokuwa na madhambi nikitarajia msamaha wako kwa maovu niliyokuwa nayo. Mimi ni mgeni na malipo ya mgeni ni kumfanyia mazuri. Allah anatuambia katika Qur'an, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Wajulishe waja wangu mimi ni mwingi wa kusamehe, na hakika mimi adhabu yangu ni kali sana. Subhanallah. Yule ambaye kwamba anaweza kutuchukulia hatua yoyote anatubembeleza sisi turudi kwake tumwombe msamaha. Ni nani ambaye kwamba hataki kusamehewa na Allah? Ni nani ambaye kwamba hana haja na msamaha wa Allah? Leo tuko tutaondoka turudi kwa Allah tuhesabu. Kwa hiyo kabla ya kuhesabiwa na Allah, wewe wania ujitakase na utubie kwa Allah, uombe msamaha, ubadilike. Alam ya'ni alladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikri llah wama nazala min alhaq. Haijafika muda, haijawadia muda kwa wale walioamini wamwogope Allah na wapate khushuu kwa kutajwa Allah tabaraka wa taala na yale ambayo kwamba yameteremshwa katika haki. Nafunga khutba yangu hii na maneno mazuri waliokuwa wakisema watu wema, na sisi pia tuwaige wao kwa maneno haya, hata kama hatutawafikia wao kwa yale waliokuwa wanayafanya. Anasema, labistu thawba arraja wan-nasu qad raqadu wa qumtu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli naibatin wa man alayhi likashfi adh-dhurri a'tamidu ashku ilayka dhunuban anta ta'lamuha ma li ala hamliha sabrun wala jaladu وقد مددت يدي بالذل مبتهلا إليك يا خير من مدت إليه يد فلا تردنها يا ربي خائبة فبحر جودك يروي كل من يرد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم إنا قد ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارزقنا، اللهم عافنا، اللهم ارحمنا. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.